Marekani, Korea Kusini na Japan leo zimefanya luteka ya pamoja ya ulinzi wa makombora katika eneo la bahari karibu na rasi ya Korea. Mazoezi hayo yamefanyika wakati ambapo wakiongeza mafunzo ya kijeshi kukabiliana na kitisho kinachoongezeka cha makombora yenye uwezo wa nyuklia ya Korea Kaskazini. Wafuatiliaji wa masuala ya kiusalama wanasema huenda mazoezi hayo ya kijeshi yakasababisha hatua kali kutoka Korea Kaskazini ambayo imeikosoa luteka hiyo ya kijeshi ya Marekani na washirika wake wa Asia. Tangu mwanzoni mwa mwaka 2022, Korea Kaskazini imeshafanya majaribio zaidi ya 100 ya makombora ya masafa mbalimbali huku ikijaribu kujenga ghala kubwa la silaha za nyuklia ambalo linaweza kuwatisha majirani zake na mshirika wao Marekani.